Leo tunaenda kuingia kwenye neno la Mungu, lakini neno la Mungu leo atafundisha Pastor John. Shangilia Bwana kwa ajili ya hilo. Kwa namwambia katibu, nikamwambia unajua nimehudumu mwaka mzima na mimi nahitaji kula. Yaani haiwezekani nikamaliza mpaka Disemba. Nahitaji na mimi kuwa refilled. Jina la Bwana libarikiwe. Nahitaji kuabudu, nahitaji kusikiliza neno, nahitaji maombezi pia ili niweze kutokuishiwa. Kwa hiyo leo mtumishi wa Mungu ataenda kusimama na atatupa neno la Mungu kadri Roho wa Mungu atakavyomwezesha. Amen. Basi simama tuombe wakati ninamwandaa kwa ajili ya kuja hapa. Funika macho yako niombe kwa ajili ya neno. Mungu, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake, asante kwa ajili ya kila kitu ambacho umeweka ndani yake, ile package, ule upako na ule ufunuo ambao umeweka ndani yake. Leo hii Mungu tuka experience kwa kinamna ambavyo hatujawahi ku experience kwenye Jumapili yoyote ile, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mbingu zako zikatufungukie na kile ambacho umekikusudia Bwana tukakipokee kwa ukubwa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Karibu sana Pastor John. Pigie makofi wakati ana
Hallelujah. Hallelujah. Mtu wa vyombo, Bwana akikubariki mpaka nitakapomaliza sauti ikiwa hivi. Si sauti na uhai hii. Sauti sina uhai hii eh? Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa dakika zile ambazo Mungu ametupa siku ya leo, tena kuzungumza kwa habari ya roho ya wivu. Sema wivu. Mwambie jirani yako wivu. Wivu. I come to realize kwamba wivu umekuwa ni challenge kubwa sana kwenye maisha ya watu, na especially watu ambao ndani yao kuna assignment, kuna kazi maalum. Na bad enough, hakuna aliyekuja duniani ambaye ndani yake ana kazi maalum. As long as una survive, as long as upo duniani, kuna wajibu duniani. Lakini hakuna adui aliye mkubwa na aliye mbaya, adui anaitwa wivu. Mwambie jirani yako, hakuna adui mbaya kama wivu. Na nilipokuwa mtoto sikuelewa wivu kama baada ya kuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Napozungumzia nilipokuwa mtoto, simaanishi wakati nasema A, E, I, O, U. Katika maisha tunayoishi, katika kila stage, kuna vitu kwenye maisha unasema kabisa, hapa nilikuwa bado niko katika utoto. Though umri haulingani na statement ya kusema utoto. Lakini nimekuja kuelewa ya kwamba wivu umeua ndoto za watu wengi sana. Wivu umekandamiza watu wengi sana. Ninaomba nisomewe kitabu cha Yakobo, Yakobo 3:16 au kwa kizungu James.
Yakobo 3:16. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Wivu ni mawazo yanayotengeneza hofu, hali ya kutokujiamini. Wivu ni mawazo yanayotengeneza hofu, na hali ya kutokujiamini. Na wivu huu ambao nitauzungumza leo ndio huu ambao unatoa tafsiri yake. Ni unatengeneza mawazo. Wivu wowote unaanzia kwenye mawazo. Wivu wowote unaanzia kwenye mawazo. Kwa wivu ni zao la mawazo, fikra ambazo zinatengeneza hofu ndani ya moyo wa mtu mwingine kinyume na mtu mwingine. Hawezi ukaonea wivu hii mic niloishika. Ili uone wivu hii mic, inabidi unayemwonea wivu ni alinunua na nini? Microphone. Kwa wivu wowote unaanzia kwenye mawazo. Though wivu ni tendo la kimwili kabisa, lakini wivu unaanzia kwenye mawazo na fikra na mtazamo. Wivu mara zote unakaa kwa aliye nacho na asiyekuwa nacho. Wivu unakaa sehemu zote mbili, kwa aliye nacho na asiyekuwa nacho. Wivu, na mara nyingi mtu ambaye ana wivu ndani yake, yeye kila kitu anajua. It is very hard kumcorrect, kumsaisha mtu ambaye ndani yake kuna pando la wivu. Wivu unaweza ukawa umekaa na mtu kanisani, mtumishi anafundisha, mtumishi anasema Genesis fulani fulani, unamwambia mwenzako hilo andiko nalifahamu. Na roho ya wivu ni roho moja mbaya sana. Na watu wengi leo maisha yao hayajafika kwenye hatima kwa sababu kuna watu waliyafyeka. Kwa sababu anayekufyeka, unajua anayefyeka, si shuleni kule seminari tulikuwa tunafyeka. Tulikuwa tunafyeka. Na unaenda shuleni umetokea huku mjini, kuna mtu ambaye kwao yeye ni Matombo Morogoro, au kule Mgeta au kule Kilombero, na ile ni seminari. Wewe hujajua fyekeo linashikwaje. Anakuja mwenzako anafyeka ndani ya dakika 20 kamaliza eneo lake lote. Wewe sasa dakika 5 tu tayari mkono na malengelenge. Kwa sababu sina roho ya wivu, ikabidi nimuulize rafiki yangu mmoja, nikamwambia ndugu yangu, hebu nielekeze, kwa sababu napewa adhabu kila siku. Akanielekeza namna ya kushika lile nini fyekeo. Lakini ningekuwa na wivu nisingetengeneza rumu ya kujifunza kwenye moyo wangu. Watu wengi sana ambao wengine wana wivu na hawajijui kwamba wana wivu. Lakini tabia mojawapo ya mtu mwenye wivu ni kutokupenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mwenzako mifano baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema palipo wivu na ugomvi ndipo machafuko na kila tendo baya. Maana yake wivu wowote. Kumbuka kuna wivu ambao ni very positive. Kuna wivu ambao ni very positive. Kuna wivu ambao una matokeo mazuri. Huo ni wivu wa kimungu. Umeona mwenzako amefanya 1 2 3, unaenda kumwambia hebu nipe kanuni, hapa umewezaje kufanya, hapa umewezaje kupita. Mimi siuzungumzii wivu huo, ninauzungumzia ule wivu mbaya.
Maana yake palipo na wivu kuna ugomvi, na palipo na ugomvi kuna ushindani, na palipo na ugomvi pana vita. Wivu. Ndio maana watu wengi wanaopenda kupractice witchcraft, watu wengi wanaopenda kufanya uchawi, watu wengi ambao wanapenda kwenda kwa waganga, most of them ni kwa sababu ya wivu. Na uchawi wa kununua ni mbaya kwa sababu watu wengi ambao hawajatokea kwenye mazingira ya kupractice uchawi, wengi wanapoenda kununua uchawi wanazidisha dozi. Ukiangalia mtu ambaye ana practice uchawi kwa sababu ni tabia, waga anaweka balance diet. Akigusa mguu wa mtu atamgusa taa, baada ya wiki yule mtu atakaa sawa, lakini tayari kashaacha madhara kwenye nini? Mguu. Wiki inayofuata yani anaweka balance diet, lakini wale ambao uchawi wanaenda kununua wanazidishaga dozi. Kutokana na research niliyoifanya, most of the people 99.99, ninaacha asilimia 0.001, watu wengi waliojiengage wakafata uchawi, wengi ni kwa sababu ya wivu. Watu wengi wamechukia watu kwa sababu ya wivu. Ndio Biblia inasema palipo na wivu pana ugomvi, pana machafuko. Hata kwenye familia zetu. Ndio maana Mungu anapokupigisha hatua ni vizuri sana ukawa na ukomavu kwenye fikra na kwenye kinywa. Ukajua hiki nisemeje, hiki nikiwekeje. Sasa huko kwenye familia na unajua wenzako wote wamekalia kutikavu. Natokea jambo, ni kweli una uwezo wa kulisort out likaisha. Uache kwanza wapambane, wazungumze. Bado nawaambia mimi nafikiri labda tukifanya hivi. Kuna watu kinachowakwamisha ni wivu, na huo wivu ulianzia wapi? Alipowakilisha jambo likachukuliwa tofauti kwa ule wivu. Ndio maana familia nyingi zenye ugomvi, chanzo cha ugomvi kwenye familia nyingi ni wivu. Bwana Yesu asifiwe. Tuulizane hapa, kuna watu hawaendagi Disemba kwao sio kwa sababu hawapendi, ila anajua nikienda kule nikirudi salama. Wewe ona, kuna watu paka wanaambia watoto wao, tukienda kule kijijini sio kila anayekupa chakula na kula kula tu, kuwa mwangalifu. Yule ndio ni shangazi yangu, ni bibi yako, lakini ni fundi. Kwa sababu palipo na wivu, ule wivu unatengeneza hofu. Hofu pande zote mbili. Hofu kwa anayetenda, kinachomdrive, kinachomwendesha afanye ni kwa sababu ameona wivu kwa mwingine, na anayetendewa na yeye pia kuna room, kuna ile fracture, kuna ile nafasi ya hofu ndani yake. Haleluya, haleluya. Nilikutana na mtu mmoja, kamuuliza, wewe bwana, kila safari ukienda unapambana. Akaniambia, kule kwetu nikisema niende na hili gari, siku nitakayorudi Dar es Salaam, wiki simalizi, mke wangu ataitwa mjane. Akasema kwa sababu kule kwetu ukijaribu tu kupiga hatua kuna fulani huyo hakuachi. Lakini utakuta vitu vyote vinafanyika kwa sababu gani? Wivu. Wivu. Mwambie mwenzako, kataa roho ya wivu. Kuna wivu wa mafanikio, lakini kuna wivu mwingine ambao sio mafanikio. Biblia inakili, inasema palipo na wivu na ugomvi, maana yake ndipo pana machafuko na kila tendo lililo baya, lililo baya.
Naomba nisomewe kitabu cha Isaya 14. Isaya 14 mstari wa 13.
Isaya 14:13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika upande za mwisho za kaskazini.
Nataka kuonyesha kwamba ishu ya wivu ni ishu ambayo inaanziaga rohoni. Ila wivu ni tendo la kimwili. Wivu unapoanzia rohoni, tunasema hiyo ni aspect ya kiroho. Wivu unapokuja kuleta madhara mwilini, tunasema ya kwamba hilo ni tendo la nini? La kimwili. Nilikwambia mwanzoni, wivu asili yake ni kwenye mawazo. Mawazo yanapotengenezeka, mawazo mara zote yana tabia ya kutengeneza picha. Mawazo mara zote yana tabia ya kutengeneza picha. Ile picha inayotengenezwa na mawazo inasababisha mtu hajihami. Sasa mtu katika hali ya kujihami kwa sababu ya wivu wa kutokupenda mwingine hasogee. Katika ile hali ya kujihami ndo anachukua hatua. Anapochukua hatua, ile hatua inapoleta madhara ndo tunasema machafuko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nawe ulisema moyoni mwako. Maana yake ndani ya moyo kulijaa mawazo, kulijaa fikra. Zile fikra ambazo zilijaa ndani ya moyo. Hebu nianzie mstari wa 12.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, ni
Angalia. Huyu anasema jinsi alivyoanguka yeye aliyekuwa nyota ya alfajiri. Soma, alikuwa nyota ya
alfajiri, mwana wa asubuhi,
mwana wa
asubuhi.
asubuhi.
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
Jinsi ulivyokatwa
ewe uliyewaangusha mataifa.
wewe uliangusha mataifa.
Mataifa.
Maana yake huyu ni shetani. Shetani anaitwa yeye aliyekuwa nyota ya alfajiri. Maana yake yeye aliyekuwa anaketi huko juu kwa Mungu, yeye aliyekuwa anafurahi huko juu kwa Mungu, yeye aliyekuwa anakula raha zote na Mungu, kuna siku ndani ya moyo wake yaliingia mawazo. Na kitu gani ambacho kilisababisha mawazo yakaingia? Ni kwa sababu aliingiwa na wivu. Watu wengi wenye wivu hawapendi, wanatamani. Kwa sababu ukipenda kitu utapenda kupitia kwenye process yake. Ukipenda jambo utapenda kupitia kwenye mchanganuo, kwenye mchakato wake. Ndio maana ni rahisi ukasema yule hafai. Lakini wakati anatoa karai, anasoma shuleni, anaweka miguu kwenye maji, wakati anaenda kwa mzee Juma kunywa kahawa ili asisinzie usiku asome, ulikuwepo? Watu wengi wenye wivu, they are not ready to undergo. Watu wengi wenye wivu hawako tayari kwenda na kupitia mchakato. Watu wengi wenye wivu wao wanatamani. Unajua kutamani ni tofauti na kupenda.
Thamani ya iko kitu. Anayetamani anaweza asijue thamani ya iko kitu. Leo nikikupa handkerchief au shuka kama la kwangu ili mbele, maana lisita lishuka. Ukitamani nikikupa, kwa sababu haujapenda, ni rahisi ukirudi nyumbani kwako ukaenda kuoshea gari au ukaenda kuoshea gari au ukaenda kusafishia vioo vya nyumbani kwako, kwa sababu ulitamani. So you don't know the price, haujui gharama ya hili taulo. Lakini anayependa atahakikisha ajue gharama, na atahakikisha analimaintain, atahakikisha analitunza. Shetani alipokuwa kule juu, hali iliyomwingia ndani yake, alitamani. Alitamani nini? Alitamani nafasi. Nafasi aliyoitamani haikuwa ya kwake. Nafasi ambayo shetani aliitamani haikuwa ya kwake. Kwa kuwa haikuwa ya kwake, akajizungumzisha moyoni mwake. Biblia inasema linda sana moyo wako, kwa sababu huko kwenye moyo ndipo kuna chemchemu ya uzima. Shetani ndani ya moyo wake alichokuwa nacho, alichokuwa anakitaka ni kukaa kwenye nafasi. Lakini nafasi ambayo anataka akae haikuwa nafasi ambayo imetengenezwa kwa ajili yake. Kila nafasi Mungu huitengeneza kwa ajili ya mtu. That is God principle. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Nafasi yoyote ile Mungu itengeneza. Hakuna nafasi. Waswahili wanasema ya kwamba usione vyaelea, jua vimeundwa. Kwa sababu gani? Usione vinasambaa sambaa, jua vimetengenezwa. Na aliyetengeneza alihakikisha anaweka nafasi. Shetani alichokuwa anatafuta ni kipi? Alikuwa anatafuta nafasi, lakini nafasi aliyokuwa anatafuta haikuwa ya kwake. Watu wengi wenye wivu utafuta nafasi, na mara nyingi watu wengi wenye wivu wanapendwa kuonewa sympathy. Yaani watu wengi wenye wivu wanapendwa kuonewa huruma. Kanisa, ikiwa kuna kitu kwenye maisha yako, you have to work out on it. Usisubirie watu wakakuonea huruma duniani, bali wewe ndio una full responsibility ya kuhakikisha unajiondolea huruma unayojionea ndani yako. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Na mmoja alikuja ofisini, baba, si unaona mpaka leo nakaa chumba kimoja, yaani nikiamka tu asubuhi naona mali zangu zote, mvua ikinyesha nawaza. Sasa anaongea, lakini kauli zake zote ni anataka nimuonee nini? Huruma. Nikamwambia, duniani ukisubiria watu wakuonee huruma, utakaa kwenye chumba kimoja kila siku, kwa sababu nitakusaidia kodi iko ndani ya uwezo wangu, lakini kodi hii nitakusaidia kwa sababu umezoea maisha ya kuonewa huruma, utaenda utajibweteka, utakaa ndani. Ikiisha tena utarudi tena. Lakini mtu ambaye ndani yake hana wivu, hatajionea huruma, atahakikisha anapambana akae kwenye nafasi ambayo ni ya kwake. Shetani alichokuwa anatafuta ni nafasi, na palipo na nafasi kuna umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, hii si nafasi yangu, mimi nimesimama hapa, sina kufundisha. Maana yake si umeketi huko, si ndio? Maana yake mwenye umiliki wa kuzungumza unakaa, unabakia kwenye nani? Nafasi. Hujawahi kuona kwenye familia firigisi ya ragi mtu yote, firigisi na paja na kula baba tu? Eh? Ni nini hiyo? Nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujiona imeandikwa kwenye Biblia. Samuel aliandaa chakula, lakini kwa sababu Samuel aliheshimu nafasi ya nani? Ya Sauli, Ambaye alipaswa amwekee mafuta, alihakikisha ya kwamba anamwambia mpishi, hakikisha paja unaweka reserve, kwa sababu yuko mwenye nafasi, na mwenye nafasi anastahili heshima. Kwa anapokuja anastahili ale nyama, lakini hatakiwi kula kipapatio. Kipapatio na miguu ni cha ziada, lakini ni lazima paja lihusike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kumbuka Samuel alikuwa ni nabii wa Mungu kimamlaka, lakini anayetakiwa amwagie mafuta anatakiwa awe mfalme. Kwa hiyo kiti cha kifalme kilihitajika kiheshimike, lakini Samuel kama angekuwa na wivu asingempa paja, angempa papatio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya nafasi. Nafasi nyingi zimeleta vita. Zimeleta vita. Zimeleta vita. Nafasi nyingi zimeleta vita. Biblia inasema ya kwamba huyu jamaa anaitwa Shetani alijisemea moyoni mwake akasema, nitapanda mpaka mbinguni. Cheki nguvu ya mawazo ambayo ndani yake na wivu. Anasema nitapanda mpaka mbinguni. Maana yake anasema nitachukua hatua. Watu wengi walioathiri maisha yetu kwa sababu ya wivu ni watu ambao wako tayari kuchukua hatua. Let me tell you something. Ni rahisi wewe ukajichukulia kirahisi na ukapuuzia maisha yako, lakini kuna mtu akishaona tu umepiga hatua moja, ndani yake anachukua hatua ya kwenda kukuzuia usifike mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako baadaye kidogo utasema amina tu. Nakuahidi. Amen. I'm just trying to put the foundation. Mwenye wivu anaweza akakuona mbele ya safari yako kuna nini. Na watu wengi wenye assignment, wenye ujuzi ndani, wenye uwezo na wenye ambao wamefunikwa na baraka za Mungu, wengi wana uwezo wa kuona mbele yao kukoje, lakini sio wote wenye uwezo wa kumiliki mbele yao kabla hawajafika. Kwa mtu mwenye wivu anapopiga mahesabu yake akaona, yes, huyu mbona ana juhudi, kila nikienda nyumbani kwao na namkuta anaosha vyombo na ni binti, kila napoenda kisimani namkuta na mtungi wa maji. Huyu ataolewa mapema, ataitwa Mrs mapema. Kwa hiyo kwa kuwa ana wivu, anataka ule uwezo ulioko kwa huyu mwingine uhamie kwake au kwa watoto wake. Anachoamua kwenda kukifanya, anaamua sasa kwenda kusababisha machafuko, na ili machafuko yawepo ni lazima afanye tendo lilio baya. Kwa hiyo unakuta ya kwamba yule binti anakuwa, anaenda, baadaye anapokuja kukua anagundua, mbona naitafuta 40 na niko mwenyewe. Sasa kumbe kisababisha maisha yake yakawa miserable ni kwa sababu kuna aliyekuwa na wivu, aliona baadaye, kabla yeye alipoiona baadaye, labda aliona baadaye akaichukulia rahisi. That's why linda ndoto yako kwa kutokujichukulia rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Huko tunapambana. Unaenda Kariakoo unachukua mzigo unakuja kutuuzia sisi, tunatuambia online business kwamba umeimport, kwamba umechukua Kariakoo. Lakini kuna mtu kule Kariakoo akikutazama anasema hapana, huyu akiendelea hivi atakuwa juu, atakuwa juu. Ili akudhibiti ule wivu ulioko ndani yake ndo unamtengenezea mazingira ili aweze kukudhibiti. Kumbuka huyu ni shetani, alimuona Mungu katika ukuu wote, alimuona Mungu katika uweza wote. Sembuse sosi yako.
Unajua mtumishi, kuna wengine wanatupaga kazi sisi kuendelea kukemea mapepo wakati wangeweza kuhide taarifa zao. Watu wanakuja tu kuona mambo yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachukia roho ya jealous kwa sababu imeua vitu vya watu wengi. You can take yourself ukajichukulia very easy, very simple. Lakini there is somebody somewhere ambaye anatamani awe kama wewe. Ndio maana hata kwenye maisha yako unapoamka asubuhi, mshukuru Mungu kwa sababu kuna mtu pamoja wewe hali yako huipendi, lakini anatamani tu angefika kuwa kama wewe. One day I was driving, nikiwa naendesha nikapita chocho moja, mvua ilikuwa inanyesha sana, alafu nikaa nimeshusha kioo tu naangalia yale mazingira ya kule na mvua ilivyonyesha. Mtu mmoja nje akasema, mimi ningekuwa na mchuma kama huu wangenikoma mimi. I'm telling you, niliangalia lile gari na namna ambavyo mimi nalichukuliaga poa, alafu na kauli aliyozungumza yule, nilitubia nafsi yangu. Yaani nilitubia nini? Nafsi yangu. Nikasema hata siliuzi tena. Nikamwambia dalali, I don't sell it, kwa sababu Mungu alinifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani alikaa juu. Kama ni pizza alikula pizza na Jehova. Kama ni Coca-Cola alikunywa. Kwa sababu Mungu wetu yeye ni Mungu ambaye anacheza fair game. Alikuwa ni mmoja ya mtu ambaye vazi lake lilikuwa linang'aa. Maana yake hata katika level ya mamlaka alikuwa ameketi kwenye mamlaka ya juu zaidi, lakini kuna siku moja mawazo yake yalizalisha wivu na akatamani awe kama Mungu, akatamani ampindue nani? Yaani hata jirani yako hapo, Mungu akusaidie kujua anakuwazia nini hapo. Yaani jirani yako Mungu akusaidie ujue anakuwazia nini, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia nilipokuwa mtoto sikuelewa impact ya wivu. Biblia inasema huyu jamaa alikuwa anatafuta kiti. Kama alikuwa anatafuta kiti, maana yake alikuwa anatafuta nafasi. Kama alikuwa anatafuta kiti, alikuwa anatafuta nafasi. Sasa kuna wengine makazini wanajichukulia poa tu. Kumbe kuna mtu ambaye anatamani huo mshahara wako. Sasa kilichosababisha akatamani ni kwa sababu alikuonea wivu. Ndio maana Waswahili walisema ya kwamba mwenye wivu hajinyonge. I'm telling you, mwenye wivu hawezi akajinyonga mpaka afikishe mpango alionao mpaka utimie. Lakini wewe ukikaa kwenye ulimwengu wa kiroho unaweza ukashughulika na mtu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia kuna familia hapa, negeni wapendwa kabisa. Inapofika Disemba, yani wao wakienda kule kwao ni malumbano yale ya hoja. Bora hata ya hoja mwishoni kuna conclusion. Nini? Wivu. Wivu. Biblia inasema ya kwamba akataka kile kiti. Lakini unaweza ukaona power of thought, nguvu ya mawazo ambayo chanzo chake ni wivu, yanasababisha huyu jamaa anaitwa Shetani, Satani, Shetani atamani nafasi ambayo si ya kwake. Na hata ninapozungumza hapa kuna watu wengi sana ambao walipaswa wawe kileleni, lakini kuna roho ya wivu imewashughulikia mpaka leo. Maombi yao wanasema, Bwana nikumbuke, ninaamini ipo siku tutanikumbuka. Kuna watu hawatakiwi kumsubiria Bwana, wanatakiwa wapande wafuate nafasi zao, kwa sababu waliowashughulikia waliwashughulikia kwa sababu ya wi. Hallelujah. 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 Nilikwambia kuna siku moja nilikuwa garage, akapita mama anauza miogo. Nilipomwangalia yule mama ana mashetani mpaka kwenye kope za macho. Nikamwangalia Nikamuuliza mama, kwa siku napata faida ya ngapi? Na nyuma na mtoto mdogo. Huyo mtoto sio wa kwake, yaani familia nyingine. Mtoto ni wa binti yake, amezaa ameenda kumweka wapi? Kwa mama anazunguka naye na sinia la miogo na ndizi. Nikamuuliza unapata faida ngapi? Jamaa wa gereja akamwambia, mama mjibu mchungaji huyo atakusaidia, mjibu huyo. Nikamwambia vijana kuleni paka vyote viishe. Nikampa mama hela yake. Nikamwambia niambie faida. Akaniambia baba hapa yani nimepata sana 7,000. Nikamwambia umezunguka toka saa ngapi? Akaniambia baba, mwanga ni wa kwangu, jua ni la kwangu. Yaani wewe ndio umenisaidia leo sitauza paka muda wa giza. Maana tu saa 9 biashara imeisha. Nikamwambia ngoja nikuombee. Namuombea hivi. Nakuta na shetani chungu mzima. Chungu mzima. Kwa nikamwombea pale. Sasa nikamwombea. Lakini nikajifunza. Nikamwambia karibu pale reality. Lakini nikajifunza. Yeye kwa small scale ya maisha yake anajichukulia easy. Lakini kuna mtu ambaye anamkandamiza huyu ili huyu asitoke kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Kwa nini anasema hivi? Maana yake nafasi yangu mimi shetani itapanda juu. Na anapozungumzia nyota anamaanisha neema. Maana yake nitakapopanda juu nitaangaza na neema kwangu itakuwa kubwa. Mwambie mwenzako nguvu ya mawazo. Biblia inasema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Maana yake nitakapokuwa juu, nitakapoketi kwenye mlima wa mkutano, nitakuwa na sauti ya kuzungumza. Maana yake kwa nafasi nilionayo sina sauti, lakini nitakapompindua Mungu nitakuwa na sauti juu ya mkutano. Maana yake popote palipo na gathering yoyote panahitajika sauti ya kuelekeza, panahitajika sauti kwenye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake haisi tu kutafuta nafasi, anatafuta pia sauti ya kusikilizwa. Anasema katika pande za mwisho za kaskazini. Katika pande za mwisho za kaskazini. Unaweza ukaona huyu shetani alikaa na Mungu na alipewa position, lakini kwa sababu ya tamaa akatamani zaidi, na kilichomdrive, kilichomwendesha atamani zaidi ni wivu. Mwambie mwenzako wivu ni mbaya. Mwambie wivu ni mbaya. Na mara nyingi wivu unaendana na pride. Watu wengi wenye wivu wana pride pia na wanapenda kujitutumua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia tu anaendesha gari lake na kuazima, utajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wenye wivu wanadili na watu ambao they're supposed to be top. Wanatakiwa wawe juu. Hebu nisomee Zaburi 68 mstari wa 16.
Zaburi 68:16.
Nataka nikuoneshe kwa nini watu wanakuonea wivu.
Enyi milima mirefu, kwani kuutazama kwa wivu mlima aliyoutamani Mungu akae juu yake? Naam, Bwana atakaa juu yake milele.
Enyi milima mirefu. Ngoja nikwambie kitu. Level ina attract level. Sawa jameni, eh? Level ina attract level, ina attract nini?
Kwa hiyo kila wivu una grade zake. Kuna aliyekonea wivu wakati wewe unajua kusolve nini inaitwa ile walofanya vizuri hesabu, lakini mimi na askofu pale tumesoma pure arts. Nini ile unaingia kwenye mtihani logarithm. Mimi nimesoma pure arts. Nimesoma pure arts, history, geography na Kiswahili. Shida za nini? Shida za nini? Nilipoenda chuo nikakutana na kitu kinachoitwa BAM. Haya. Nikakuta kuna hesabu za seti. Yaani una claim hesabu paka njia na jibu. Usiku naambia tu Mungu, mfanye basi mwalimu arudie. Level yoyote mara zote mwenye wivu anaangalia mtu ambaye anakimbizana naye sambamba. Ndio maana nikwambia levels attract levels. Hawezi ukawa unakula kila siku Dubai pale, alafu anayekula Serena aje akonee wivu na kula Dubai. Simaanishi Dubai kule UAE, amesema Dubai kula chimbo naitwa kitaalamu kwa Msambaa. Bwana Yesu asifiwe. Levels attract levels. Levels attract levels. You have to know that. Hawezi ukawa bajeti yako ya kula wali kwa mamarishe ni 2000, alafu ambaye ana spend labda 80,000 au laki, na akila hivyo lunch hata haimuumi. Unajua unaweza ukajispoil. Siku hiyo wanasema kujispoil. Mwisho wa mwaka maisha yenyewe ndo haya, lazima nijispoil. Unajispoil lakini maumivu ya ulichokitoa yanakaa muda mrefu. Wewe haujajispoil, umejitesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I want to despoil myself. Lakini unajitesa. Na ni dhambi. Dhambi sio tu kuiba. Umeifanyia dhambi nafsi yako, umeitesa. Kwa sababu kufikiria tu 500,000 ambayo umejispoil, ukaifikiria mwezi mzima, huo mwezi usingefanya kitu kingine cha msingi. That's why it is very important to live according to your level. Si dhambi kuwa na higher expectations. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliniuliza siku moja, akaniambia, mbona wewe na mwenzako hamgombani? Simaanishi mke wangu. Mbona wewe na mtumishi mwenzako hamgombani? Na aliniuliza ni askofu. Nikamwambia kwa sababu hatuna wivu. Kila mtu anaishi according to the level ya nafasi ambayo Mungu amempa katika utumishi wake. Na ikifika mahali kwenye maisha ukigundua ya kwamba ni lazima uishi according to your level, hautakuwa na unnecessary stress. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, mimi najua msoto wa kunywa juisi ya mwenge na ile afkeki iliyoumuka. Ninajua stress ya kula andazi ambalo ngano yake haijakobolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo once unapokuja ukitaka upande level, niliishi hivyo kwa sababu it was my level. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajispoil, unapanda ndege mpaka unashuka Mwanza, unawazia tu 200,000 yako. Hallelujah. Hallelujah. One friend of mine ni mhubiri. Alikuwa anapenda mambo makubwa sana. Tunaenda kuhubiri mahali mission mimi na yeye.
Sasa kwa sababu anapenda akirudi huko aseme, nilifika airport. Watu wa Mungu, nilifika airport. Sasa ikabidi paka kwenye tukienda ananipiga changalo macho, ile sadaka ya shukrani tunapewa siku ya mwisho. Ananiacha niko stranded. Kwa nini? Alikuwa anapenda kuishi level ambayo sio ya kwake. Nikasema huyu tutazamisha boti. Nikajiengua upole. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ishi according to your level. Matatizo mengi ya wivu ni kwa sababu watu hawapendi kuishi kutokana na level aliyoko. Level yako ni kusuka twende kilioni, suka. Kwa sababu there is a day utatamani kusuka, utashindwa kusuka. Level yako ni kupanda bajaji, panda. Kwa sababu there is a day utatamani kupanda, utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ishi according to a level. Kuna mtu mmoja akamuuliza, mtumishi, nataka nikachukue fomu ya kura ya maoni na nini. Nikamwambia, unaona nini wewe kwenye ubunge? Mtumishi, unajua lile V8 pale na bendera pale na ile kuitwa mheshimiwa. Nikamwambia, mwanangu, muda wako bado. Na ukienda kuchukua fomu unaenda tu kuongezea hela za kununulia nini. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ishi according to your level. Kwa ukiangalia hao watu level yao ilikuwa ni juu kwenye milima mirefu. Lakini pamoja ilikuwa ni juu kwenye milima mirefu, alihitajika mtu mmoja kwenye ile milima ambaye atakaa kileleni. Kwa vita ilikuwa who is top? Nani ambaye atakaa pale atakuwa top? Na vita nyingi na nafasi ni nani atakuwa na sauti ya mwisho? Nani atakuwa na sauti ya mwisho? Biblia inasema naam, Bwana atakaa juu yake milele. Maana yake pamoja hao wana wivu wote, kuna vina virefu, kuna milima mirefu, lakini pamoja kote kuna milima mirefu, lakini sio kila mtu atakayeweza kukaa juu pale. Ndio maana Biblia inasema kwenye nyumba ya Bwana kuna vyombo vingi sana, lakini hata siku moja hautakuta dhahabu itavuta tope, hautakuta kopa inavutia dhahabu. Dhahabu ina attract dhahabu, kopa ina attract kopa. Ndio maana kwenye maisha yako it is very important, it is very crucial kutafuta Mungu akuweke kwenye kilele na sio wivu kuweke kwenye kilele, kwa sababu anayewekwa na wivu anakuwa hana misingi yoyote. Atagalika ikija, atatufani ikija, ni rahisi kamuondoa. Sema amina. Wait. Amen. Kuwa top. Kuwa top. Ndio maana if you fail to humble yourself, God will humble you. Ukishindwa kuwa na unyenyekevu wa ndani, Mungu atakutandika upate unyenyekevu. As long as una assignment, hata kuacha hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. And it is a process to be at the top. Ni mchakato kuwa pale juu kileleni. Ndio maana hata Musa wakati anaitwa na Bwana, pamoja aliitwa kwenye mlima, Mungu akasema na kazi na wewe kabla hujaja kwenye mlima. Akamvua kwanza kanda mbili. Maana yake akamwambia Musa, hauna utayari. Lakini kwa nini nakwambia vua kanda mbili? Hivyo ni viatu vyako ulivyovizoea. Kwangu mimi Mungu, wewe Musa kukubali kuvua viatu ni ishara ya unyenyekevu, na hautakuwa na wivu ndani yako. Kila Aliye na unyenyekevu hauwezi kukuta na wivu. Kila aliye na unyenyekevu hauwezi kukuta na chukia mtu mwingine. Kila mwenye unyenyekevu hauwezi kumkuta na msema mtu mwingine vibaya. Kila mwenye unyenyekevu hauwezi kumkuta akidharau wengine. Akiona mtu amekwama, atamshika mkono, atamwambia it is possible, one day you'll make it. Inawezekana, kuna siku utaweza. Inawezekana, kuna siku utafanya. Biblia kwenye Hesabu 17 inazungumza kwa habari ya Haruni na Musa na wana wa Israeli. Biblia yangu inasema ya kwamba wana wa Israeli kwa sababu ya manunguniko yao, na manunguniko yao yalikuja kwa sababu ya wivu. Walimwonea wivu Haruni na nyumba yake, kwa sababu waliona wivu, wakamwambia Musa, huyo Haruni hajawekwa na Mungu, ni wewe Musa, kwa sababu una kifundo, una kigugumizi, umeona Haruni anajua sana kuzungumza, ndio maana umempa hiyo nafasi. Musa akasema hakuna shida, kwenye kila ushindani kuna kuthibitika, kwenye kila mashindano kuna kuthibitika. Biblia ninayoisoma inaniambia ya kwamba Musa akawaambia kuna makabila 12, kila kabila lichukue fimbo na fimbo zote zitawekwa sehemu moja. My Bible inaniambia ya kwamba fimbo zilipokaa, Mungu akusubiria zifike siku 7. Ilipokuwa siku ya pili, walipoingia kwenye ile nyumba, aliyekuwa anaonea wivu, aliyekuwa anachukiwa, aliyekuwa anaonewa wivu, wakakuta fimbo yake imekomaa, imetoa maua, inameremeta. Zikatolewa fimbo pale, kila mtu alichukua fimbo. But my Bible inani confuse kwa sababu inasema ya kwamba fimbo ya Haruni pamoja ilitoa maua, lakini my Bible imenichanganya. Inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, fimbo ichukuliwe ikawekwe mahali maalumu ili ifanyike kuwa ishara. Oh my God. Can I preach the way I feel? Can I preach the way I feel somebody? Biblia inaniambia ya kwamba fimbo ya Haruni ikaenda kuwekwa top kwenye kilele. Kila aliyeipita aliiona fimbo ya Haruni. Natabiri juu ya maisha yako, ninatabiri juu ya maisha yako, popote walipokuonea wivu, popote walipokukataa, Mungu akakuthibitishe, ukawe pale juu kwenye kilele, ukawe pale juu kwenye kilele. Ningekuwa najua kuimba, ningetunga nyimbo, ningesema pamoja mmenikataa, lakini fimbo yangu ndio iko top. Nimejifunza kwenye maisha yangu kuto kuargue na wapambe. I learned this in my life. Kuto kujibu hoja za watu ambao hata wajikusanye bilioni, trilioni, hawawezi kuwa kama wewe. Biblia yangu inasema fimbo ya Haruni ikawa kileleni, na wewe ukapae juu. Kule kileleni hakuna atakayekufuata. Haijalishi kwenye biashara yako wanakuonea wivu. Kabla hatujafika tarehe 31, hatujakesha hapa, na siku hiyo ya mkesha uwai mapema, maana hatutakuwa na mahali pa kuweka watu. Ninatangaza juu yako, kati ya maombi utakayomshukuru Jehova ni kwamba ameithibitisha fimbo ya uchumi wako, ameithibitisha fimbo. Waliosema hauolewi watashangaa umevaa shera jeupe na tausi, na siku hiyo usiingie kanisani haraka haraka. Unawahi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Njoo majestically, hakikisha makeup yako ni ya kiwango, hakikisha weaving yako ni ya kiwango, Hakikisha kila kitu ni cha kiwango, kwa sababu kuna level Jehova akikupeleka, you'll never, never go down. Kwenye ushindani wowote kuna mwenye kushinda. Don't argue. Don't argue. Don't argue. Biblia yangu inaniambia kwa habari ya Yakobo. Yakobo alikaa nyumbani kwa baba mkwe miaka 14, anapigika kwa ajili ya tunda. Anampenda Yakobo, hakukata tamaa. Na mimi naombea watoto wetu wa kike hapa, Mungu akupe atakayekuchumbia ambaye hatakata tamaa. Mtumishi anasemaga kuna mwanaume na mvulana. Mwanaume hakataki tamaa, ila mvulana. Biblia inasema tunda alipigika kwa miaka 14 baada ya kuona amefanikisha pale. Na Biblia inasema zile mali ambazo alizitengeneza kwenye nyumba ile zilikuwa ni nyingi sana, ambazo wakati anaingia kwenye ile nyumba, my God, hazikuwepo. Mnapokuwa Mungu amekupa assignment, hata kama hauna mtaji, ukaenda kuajiliwa mahali, kitakachozaliwa kwa sababu you are there, uko pale, ni kikubwa sana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema sasa, Waswahili sisi hatujui kuwatunza watu wa namna hiyo. Na wewe uko hapa ni mpendo unasali, Mungu nikumbuke. Wakati watu wako wa chini wanyanyasa, shindwa, ni baraka gani utapata wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipofanya kazi, ikafika mahali akamwambia, nipe mshahara wangu niondoke. Nipe mshahara wangu niondoke. Muda wangu wa kukaa hapa ume expire. Nipe mshahara wangu. Yule baba mkwe akaingia na wivu, wakabishana pale. Lakini Biblia inasema mwishowe akamwambia aingie akachukue vile visivyofaa vile vyenye madoa madoa, vile madoa madoa vile, akawakusanya. Nataka nikuoneshe kwa habari ya nguvu ya fimbo, kwa sababu ya fikra za mtu ambaye anaonewa wivu. Kwa sababu elewa kitu kimoja, mawazo anayokuwazia Mungu ni amani. Kwa chochote unachokifikiria cha baraka kwenye maisha yako, akiji kwa sababu kinakuja, kinakuja kwa sababu it is God principle, kuachilia mawazo kwa watu wanaowapenda. Biblia inasema ya kwamba akatafuta fimbo ambayo inaitwa fito, na alipoichukua ile fimbo akajitenga siku tatu. Alipojitenga siku tatu, maana yake alikaa faraga. Naamini alimsemesha Mungu ya kwamba nimetumika kwa muda mrefu, nataka mshahara wangu, nataka jasho langu, kwa sababu kila mtumwa anastahili ujira wake, anastahili malipo yake. Biblia yangu inaniambia ya kwamba jamaa alikaa siku tatu, alipotoka akachukua fimbo, na alipochukua ile fimbo akaenda mahali ambako ni kuna maji, akaiweka pembeni ya kisima ile fimbo. Biblia inaniambia ya kwamba ule ulikuwa ni ufunuo alioupata. Ni maombi yangu kwa Mungu, katikati ya vita ya watu wanaokuonea wivu, Mungu akupe ufunuo wa kutoka. Mungu akupe ufunguo wa kutoka. Mungu akupe njia ya kutoka. Walioonewa wivu kwenye maisha wananielewa, waliopitia mazingira ya wivu wananielewa, na wanaoteseka kwa sababu ya wivu wananielewa. Biblia yangu inaniambia alipoweka fito, kila mnyama aliyepita, awe ni ng'ombe, awe ni mbuzi, kila aliyepita Alibeba mimba, alibeba mimba, na kila aliyebeba mimba hakuzaa kitu cha kawaida, alizaa kitu ambacho kiliacha alama. Labani akashangaa, akasema imekuwaje? Mbona amepata mifugo mingi? Natangaza kabla mwaka haujaisha, kwa sababu unayo fimbo ya Bwana, kaiweke kwenye kisima chako. Chochote utakachokifanya kitaleta matunda mema, chochote utakachokifanya kitaleta matokeo, chochote utakachokigusa akitaharibika, akitakufa. Natangaza neema ya Bwana juu yako. Biblia inasema ya kwamba rakatarabasheteriposa, I have seen God on this. Nimemuona Mungu katika nachokihubiri. Wakati mwingine nikitafakari, ninasema kama si Bwana aliyeniwekea fimbo kwenye kisima, nisingekuwa hivi nilivyo. Nasemaga kama si Bwana ningalikuwa mgeni wa nani? Nasemaga kama si Jehova, maana katikati ya vita za chuki niliona fimbo ikinyanyuka. Watesi walipofikiria kwamba wananimaliza, nilimuona akifanya vitu vice versa. Sunbella ni ndugu yangu, anajua machungu yangu. Ora katarabashita, ninatangaza juu yako, haijalishi kuna mahali walikufukia, lakini unayo fimbo. Ninakutoa kwenye shimo waliokuwekea. Wengine ukitafakari maisha yako, kama sio Bwana hata mafuta ya nazi usingepaka, kama sio Bwana hata mafuta ya vaseline usingepaka. Wengine makaburi yangekuwa yashachimbwa na msalaba umeandikwa, fulani alizaliwa tarehe fulani na alikufa tarehe fulani. Lakini natamka juu yako, kabla ya tarehe 31, fimbo yako ikalete muujiza, fimbo yako ikalete matokeo. Hawa wanielewi, wacha niwavuruge wa huko. Ninatangaza juu yako, fimbo yako ikalete matokeo, biashara yako ikalete matokeo, mahusiano ulionayo yakalete matokeo. Palipo na udhaifu wa kiafya pakawe na uzima. Hawa wamenielewa, wamenielewa hawa. Natangaza juu yako, chochote kilichozimishwa kwenye nyumba ya Labani, popote walipokula jasho lako, Jehova akalete mshahara wako, Jehova akalete mshahara wako. Are you here? You cannot be somebody until you have been through some pain. Maumivu unayopitia kwa sababu ya watu wenye wivu, mara zote Bwana huyabadilisha. Anaweza asibadilishe wakati unaotaka, lakini kuna wakati anabadilisha. Haijalishi ni miaka mingapi. Miaka 14 Bwana Godfrey, jamaa aliteseka kwa Labani, kumbe ndani yake ndio mwenye utajiri. Lakini kuna siku isiyokuwa na jina, na mimi natangaza siku isiyokuwa na jina kwako. Ninaitangaza hiyo siku, ninaitangaza hiyo siku, ninaitangaza hiyo siku. Pokea! My God, my God, amashanda rabasa. Yakobo kakaa miaka 14. Kuna watu wamefanya kazi kwenye idara kwa miaka mingi na hakuna ongezeko la mshahara. I speak paradigm shift. Out from nowhere. Nyanyuka na fimbo yako. Bora kataya basata radia bushanda rabada. Ramanda rabashete riposa. Out from nowhere. Promotion iwe juu yako. Out from nowhere. Ukaonekanike. Ninasema out from nowhere. Out from nowhere. Ukatambulikane we ni nani. Kuna watu bado hawajakuona. Ninasema out from nowhere. Ukajulikane we ni nani. Kinyume na kila wivu ulionyanyuka kwenye maisha yako. Hata kama umekaa miaka 5, hata kama umekaa miaka 3, lakini kama ni wakati wako wa ajira yako kubadilishwa, I speak, I speak, I speak, I speak reformation. Natangaza matengenezo, matengenezo juu ya kazi yako, matengenezo, pokea.
Kuna watu wameajiriwa kwa muda mrefu, wengine ni wafanya biashara kwa muda mrefu, haujawahi kuona matunda, haujawahi kuona matunda, haujawahi kuona matunda. Yakobo alikaa miaka 14. Nasikia niseme, your storm is over. Your storm is over. Tufani yako imeisha hapo. Tufani yako imeisha hapo. Na waliokushikilia kwa sababu ya wivu wanakimbia sasa, wanakimbia sasa, wanakimbia sasa, wanaachia nafasi yako, wanaachia nafasi yako, wanaachia nafasi yako katika jina la Yesu. 14 years. 14 years. 14 years. Na umekuwa mwaminifu, lakini hauonekani. I change your personal identity right now. Nabadilisha identity yako. Naibadilisha identity yako. Ora katarabashinda rabasinda. Wengine wanataka uache kazi hapo, utoke uache kazi. Yakobo hakuacha kazi mpaka alipopata ujira wake. Yakobo hakuacha kazi mpaka alipopata ujira wake. Ninatamka kwa roho ya kichungaji na kwa roho ya kikuhani na kwa roho ya baba, unastahili ujira wako, unastahili ujira wako, unastahili ujira wako, unastahili ongezeko la mshahara, unastahili mshahara wako kuongezeka, unastahili promotion, unastahili rise and shine. Arise, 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 arise. Kuna watu watatu barua zenu zimezuiliwa kwa muda mrefu. Kuna watu watatu, na mkono wako unaotumia kuandika muda huu utakuwa unacheza cheza. Where is your new contract? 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 Uko wapi mkataba wako? Uko wapi mkataba wako? Uko wapi mkataba wako? Uko wapi mkataba wako? Where is your new contract? Where is your new contract? Where is your new contract? 14 years without any positive results. I declare and I decree, if I am the man of God, kila aliyeonewa kwenye mshahara, kila aliyeonewa kwenye mshahara, kila aliyekandamizwa kwenye mshahara, I speak favor iende kwenye ofisi ya HR. Favor iende kwenye ofisi ya HR. Wakutafute na watafanya compensation, watafanya marejesho, watafanya, watafidia, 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 watafidia. Mungu amekutengeneza ujenge ufalme. Watakushikiliaje kwenye kiti? Watakiwa uwe kileleni. Nenda kwenye kilele chako sasa. Nenda kwenye kilele chako sasa. Nenda kwenye iko kilele. Nenda kwenye iko kilele. Nenda kwenye iko kilele. I want to finish. Lakini Mungu ananikumbusha habari ya Yusufu. Kuna wakina Yusufu wengi hapa. Mungu ananikumbusha kwa habari ya kina Yusufu. Yusufu alipoota ndoto. Mandarati habosatarakia rabasataradia. Yusufu alipoota ndoto. Yusufu alipoota ndoto, familia ilimchukia. Kuna siku alipoenda kuwatafuta ndugu zake kwa upendo. Kuna watu mna upendo sana, lakini upendo umefanyika kuwa kaburi lako. Kuna watu una upendo sana, lakini upendo umefanyika kuwa ndio vita yako. Kuna watu wana upendo. Kuna watu wana upendo. Kuna watu wana upendo. Kuna watu wana upendo. Kuna watu wana upendo, lakini upendo walio nao ndio umewaingiza kwenye birika, ndio umewaingiza utumwani. Biblia inasema wakamchukua Yusufu, wakamvua kanzu yake. Walipomvua Yusufu kanzu yake, Biblia yangu inaniambia ya kwamba Wakaondoka wakishamuuza. Walimuuza kwa Waishmaeli. Waliuza dhahabu kwa watu waliokuwa hawana dhahabu. Yusufu alikuwa ni dhahabu. Wanarudi nyumbani kwa Yakobo, wanamwambia Yakobo, ndio vazi la mtoto wako. Wanampa Yakobo lile vazi. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Yakobo analia, anatamani aende kuzimu kwa sababu yake. Sikia neno la Bwana. Haijalishi amekuweka kwenye shimo, yuko Yakobo anaelia kwa ajili yako. Yuko Yakobo anaelia kwa ajili yako. Na mimi namwambia Yakobo, wipe your tears. Joseph is still alive. Namwambia Yakobo wako, futa machozi, Yusufu bado yuko hai. Nimetumwa nikwambie, futa machozi, ndoto yako haiwezi kafa. Yusufu ndio ndoto yako. Yusufu ndio ndoto yako. Yusufu ndio ndoto yako. Wipe your tears. You are Joseph. He is still alive. Wipe your tears. You are Joseph. He is still alive. He is still alive. He is still alive. Nasikia nimwambie mtu, futa machozi yako, Yusufu wako yuko hai. Nasikia niwaambie mabinti 9 hapa, futa machozi, Yusufu wako atakufuata ulipo. Atakufuata ulipo. You have to celebrate your marriage. Utafunga hiyo ndoa. Utafunga hiyo ndoa. Utafunga hiyo ndoa. Utafunga hiyo ndoa. Haijalishi ni uchawi wa shangazi, haijalishi ni uchawi wa matambiko, haijalishi kuna uchawi ulifanyika kwa sababu ya wivu, wakasema hautaolewa, hautaolewa. Uchawi, uchawi, uchawi. Haijalishi ni uchawi, haijalishi ni uchawi, haijalishi ni uchawi. Nimetumwa nikwambie, futa machozi yako, hutaolewa tena kwa matarumbeta, tena kwa nderemo. Wipe your tears, my daughters. Wipe your tears, my daughters. Watoto wetu hapa Reality, futa machozi yako, tutafungisha hizo ndoa. Futa. Listen. Nikifanya jambo jioni na likawa na matokeo kwa nguvu zangu, nitasema huo ni kwa uwezo wangu John. Lakini once neema ya Jehova inapompeleka mtu kileleni, zinakuwa sio juhudi za mtu, ni neema ya Jehova. I release that grace right now to take you where you are supposed to be. You have to be at the top. Unatakiwa uwe juu kwenye kilima, kwenye kilima. Yusufu wako bado yupo. Yusufu wako bado yupo. Utafutaye mtoto, Yusufu wako bado yupo. Utafutaye kazi, Yusufu wako bado yupo. Futa chozi lako, Yusufu wako bado yupo. Yusufu wako bado yupo. Haijalishi walikaa vikao vya wivu wakakudiscuss, walikaa kwa njia moja, ninawafarakanisha na wewe sasa. Kila waliokaa vikao vya wivu wakakukandamiza, You are Joseph, it is still alive. You are Joseph, it is still alive. You are Joseph, it is still alive. Yusufu wako ameenda kuwa waziri mkuu. Kuna siku isiyokuwa na jina. Mwisho wa wivu ni mtu kukunyenyekea. Mwisho wa wivu ni mtu kukunyenyekea. Biblia.
Biblia yangu inaniambia ya kwamba akaenda Misri akateseka, lakini Yusufu hakufa. Alipitia magumu, Yusufu hakufa. Yusufu akafanyika kuwa baraka, akawapa nyumba yao nzima. Eneo linaitwa Gosheni. Wakakaa Gosheni wakafuga, wakakaa Gosheni wakafurahia. Biblia yangu inaniambia alipokufa Yakobo baba yao, wakaenda kwa Yusufu, wakashika miguu ya Yusufu, wakamwambia Yusufu, tuko tayari kuwa chini yako. Wakamwambia Yusufu, tuko tayari kutii sauti yako. I speak right now, kama nilivyoshika miguu ya huyu bwana hapa mbele, ndivyo watakufuata huko ulipo, waseme tunakutafuta wewe, tunakutafuta wewe. It is a prophetic symbol. Watakufuata huko ulipo. Walipiga magoti wakamwambia Yusufu, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Yakobo baba yetu hayupo, wewe ndio uwe baba yetu, wewe ndio uwe kiongozi wetu. Natamka heshima juu yako, appreciation juu yako katika jina la wanamfuata Yosefu. Nasikia ndani yangu kuna watu wamekandamizwa kwenye viti kwa sababu ya wivu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu, funika macho yako. Ni ombi la muda mfupi, lakini litaachilia sauti kwenye maisha yako. Hamna kitu kibaya kama kuonewa kwenye maisha. Usiache ndoto yako kwa sababu ya kuonewa. Wengine mmeleft paka magrupu ya WhatsApp kwa sababu walikuwa wanakusema. Haupaswi kuwakimbia. Waache wakunyanyase, kwa sababu Yusufu wako hajafa. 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 Kwenye uchumi wako, kwenye uchumi, kwenye uchumi, Yusufu wako hajafa. Kwenye biashara, Yusufu wako hajafa. Kwenye kazi za mikono, Yusufu wako hajafa. Na dakika 15 za kukuombea. Only 15 minutes up to 20. Ninaona wivu wa ndani ya familia. Ninaona wivu, tuwasaidie tu hao watu, Mungu anawafungua. Ninaona wivu wa ndani ya familia. Na naona hao watu wakienda kwa waganga. Na naona kuna chakula ulilishwa. Ninaona kuna chakula ulilishwa kwa njia ya ndoto. Wengine walilishwa kwa ndoto. Wengine ni chakula kabisa ulienda ugenini. Na huu ni upande wa ushangazi, upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba. Ninapohesabu paka tatu, hawa watu Mungu anafanya operation juu yao. Napohesabu paka tatu, moja, moja, walionewa wivu ndani ya familia, walionewa wivu ndani ya familia. You spirit of jealous, you spirit of jealous, have away, have away, go, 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 go. Simama hapo ulipo, nyosha mkono wako juu, simama. Funika tu macho yako. Ninaona vazi ambalo Mungu alikuvalisha sio vazi ambalo wao kwa sababu ya wivu walikuvalisha. Na mimi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kila mganga aliyepokea sadaka inayokuhusu, kila mganga aliyepokea sadaka inayokuhusu, Kila mganga aliyepokea sadaka inayokuhusu, kila mganga aliyepokea sadaka ya kombe, sadaka ya kombe, kila mganga aliyepokea sadaka inayokuhusu, wakazika uchumi wako, wakazika mikono yako, kila anayeteseka kwenye uchumi kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya chuki, na kutoa kwenye hiyo cage, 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 kwenye hiyo cage. Funika macho, Mungu anakuhudumia kwa kwenye kiti chako ulipo. Yale magereza ya familia, wale ambao ni ufahamu wao ulichukuliwa kwanza, wale ambao ni akili na ubunifu, mawazo yenye nguvu yalichukuliwa kwanza, yakaenda kuzikwa kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga. Waganga nasema na viti vya kiganga. Sisemi na waganga, nasema na viti vyao, nasema na viti vyao, nasema na viti vyao. Fire! Kila palipo na utawala kuna kiti. Kila palipo na utawala kuna kiti. Ninaita fresh brain, ubunifu wa ndani uliozikwa huko huko ulipo kwenye viti. Huyu Mungu anakufungua. Huyu Mungu anakutoa hapo. Anakutoa kwenye kiti cha waganga. Waliofanyika viti vya waganga. Wale ambao neema zao zilichukuliwa, nyota zilichukuliwa kwa waganga. Nyota zilichukuliwa kwa waganga. Zirudi, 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 zirudi. Zirudi, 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 zirudi. Zirudi, zirudi. Nyota zao zirudi. Nyota ni neema, nyota ni kibali. Zirudi sasa, zirudi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mimi naona wengi wanateseka. Naona tu wengi wanateseka. Saidieni huyu. Naona wengi tu wanateseka. Wameonewa kwa chuki. Na nitabaki nao hata baada ya ibada. Wameonewa kwa chuki. Kwa chuki. Sema kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu, akili yangu, uwezo wangu wa kuzalisha matokeo ndani ya nafasi uliochukuliwa kwa tuhuma za kichawi, kwa tuhuma za kichawi, chochote walichokitumia kichawi wakachukua nafasi yangu. Nyosha mkono wako unaotumia kuandikia. Nasikia huzuni kubwa ndani ya moyo wangu. Baba, ni hawa uliowanunua kwa damu ya thamani. Mungu, ilihitajika damu ili wanunue. Mbona hata mafundi rangi Mungu akipaka rangi kwenye nyumba, lakini kama kuna fungus kwenye huo ukuta, ukuta waga unaumuka, ni ishara ya kwamba kuna wadudu wako. Mungu, watu uchumi wao umeumuka kwa kuliwa na wadudu, umeumuka kwa kuliwa na wadudu. Mungu, hatuwezi tukaupaka rangi nyingine mpaka tutoe hizo fangasi juu ya uchumi wao, juu ya uchumi wao, watoe kwenye uchawi uliosababishwa na chuki na wivu na wivu. Waliopaswa kupanda kazini, waliopaswa kupanda kazini, waliobeba inuko la cheo, cheo, nafasi ya kuteuliwa, nafasi ya kushindanishwa, Fimbo zao zionekane, fimbo zao zionekane, fimbo zilizozuiliwa kichawi kwa jina la Yesu. Mungu wako wale ambao huwezi ukafanya restoration mpaka utoe hizo fungus. Toa hizo fungus kwenye vidole vyao vya mkono wa kushoto. Toa hizo fungus zinawazuilia wasisaini mikataba yao. Zinaruhusu matawanyiko na sio makusanyo. Zinaruhusu matawanyiko na sio makusanyo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila zawadi niliyowahi kupewa kwenye maisha yangu ambayo nia ya zawadi haikuwa nzuri, ndio ambayo imeshikilia kipawa changu na ujuzi wangu, na ujuzi wangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iachilie kipawa changu kitolewe kwenye chuki, kwenye wivu, mahali ambako jina langu lilisaulika likatajwe. Tamka jina lako mara tatu, likatajwe. Namaliza hiyo. Tamka jina lako likatajwe. Tamka jina lako likatajwe. Tamka. Tamka jina lako likatajwe. Kisasi ni cha Bwana. Tamka jina lako likatajwe. Sema jina langu likatajwe. Lilipofutwa likarudishwe. Lilipoondolewa likarudishwe. Lilipoondolewa likarudishwe. Lilipofutwa likarudishwe. Kila wivu wao uliowekwa kwenye hatua za miguu yangu, wivu wao utoke. Wivu wao utoke. Sema wivu utoke kwenye hatua zangu. Wivu utoke kwenye hatua zangu. Kijiti changu kionekane. Kijiti changu kionekane kwa damu ya Yesu. Sema asante Yesu. Ninamiliki cha kwangu. Ninakamata cha kwangu. Furaha ya Bwana kwenye moyo wangu. Natamka hatua mpya juu yangu. Nikaketi mahali pa juu, palipotukuka, palipo na heshima, palipo na kutambulika, palipo na kuonekanika. Nakataa machafuko, nakataa magomvi, matendo mabaya hayatatajwa juu yangu, hayatakuja juu yangu. Wakikaa vikao vyao watapishana ruga, wakikaa vikao vyao watapishana ruga. Natamka tufani imekoma kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Nikiwahitaji waimbaji huku juu, shangilie Bwana Yesu. Bado hayatoshi. Bado hayatoshi, bado hayatoshi, bado hayatoshi. Amen. Naomba mtusaidie disciple na wahudumu. Kwa wale ambao bado wanahitaji msaada zaidi, mtawarudisha huko. Labda mtahudumia pale nyuma au geukie jirani yako mwambie hii ndo garage. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kubariki sana sana sana. Na it's my prayer Mungu akufikishe anapotaka kukufikisha. Na ninaamini bado kuna mengi hatujayaona, bado kuna vingi havijafumuka, na it's my prayer nije kuyaona kabla Mungu hajanichukua. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu ambacho huwa nafurahi sana kama nikiona watu ambao nimeona toka Mungu anaweka kitu ndani mpaka wanafikia kiwango hichi. Moyo wangu huwaga unajaa furaha sana. Simama hapo ulipo. Amen. Funika macho yako. Mungu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika mahali hapa.
Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya kila ulichokifanya. Jambo moja ambalo tunakuhakikishia, tunakurudishia heshima, sifa na utukufu, maana ni kwa neema yako umewafungua watoto wako, umewagusa na umewafikisha pale ambapo wanatakiwa kufika. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, vilivyofanyika vikawe permanent. Wanaporudi nyumbani, ile amani ya Kristo walioikuwa nayo hapa ikawe halisi pia huko wanakoenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Enenda kwa amani ya Bwana. Amen.